Safari ya ujasiriamali na biashara, safari yetu ya kila wiki, na hii ni wiki nyingine tunakukaribisha katika kipindi cha Darubini ya Biashara. Majina yangu ni Justin Maile na hii ni Darubini ya Biashara kupitia IAA Media TZ. Tumekuwa tukizungumzia sana kuhusiana na ujasiriamali na biashara, lakini leo tunakupeleka moja kwa moja shambani. Tunakupeleka kwenye shamba la kisasa, shamba la kibunifu, ukutane na wakulima wabunifu ambao wamebadilisha aina fulani ya ukulima wao kupitia zao fulani bora zaidi. Unatamani kufahamu ni zao gani na kwa nini ninasema kwamba ni shamba la kisasa na la kibunifu? Endelea kubaki hapo kwenye Darubini ya Biashara kuona na kutazama kile ambacho vijana wameamua kutengeneza mazingira ya lishe bora, biashara safi pamoja na kilimo cha kisasa zaidi. Karibu, na hii ni IAA Media TZ. Na lile ndilo shamba letu. Mtazamaji wa Darubini ya Biashara, tunaingia kwenye shamba na yule mnayemuona ndiye mkulima wetu. Karibu nizungumze naye na wewe uweze kusikia kwa nini shamba na kwa nini tunaingia ndani katika chumba alafu tunasema hili ndilo shamba letu. Janeti, habari ya wewe?
Salama, habari za kwako?
Salama kabisa. Watazamaji wa Darubini ya Biashara labda wakufahamu kidogo, wewe ni nani na ni mkulima wa aina gani? Karibu.
Kwa majina naitwa Janet Revocatus Shayo, ni mkulima wa kilimo cha uyoga, wengi wanakijua kama mushroom, na ni kilimo ambacho unalimia ndani, hakihitaji mwanga wa jua wa direct, hivyo lazima kilimiwe ndani.
Usimalize utamu wote, na wewe unaufahamu uyoga na unafahamu kwa namna gani, basi nikukaribishe tuingie ndani tuweze kuzungumza tukiwa tunaona shamba namna ambavyo lipo na linafanana. Endelea kuungana nasi, karibu. Janeti, hongera sana kwa hiki ambacho mnakifanya. Sijui kama wewe ulikuwa na akili kama ya kwangu, kwa sababu imenishangaza kuona maburungutu burungutu na nikaambiwa kwamba huu ndio uyoga na hili ndilo shamba yetu. Labda uniambie kidogo, mlipata wapi wazo la kufanya kitu kama hiki? Yaani ili kuja vipi?
Asante. Kwangu mimi nilisomea chuo cha Morogoro SUA na nilitoka na wazo kwamba uyoga ni kitu ambacho ni unique, hivyo watu wengi bado hawajakijua. Ndio maana nikaamua nije na wazo hili niweze kulima uyoga, na ni kilimo ambacho ni kizuri, ambacho unalima eneo dogo unapata mazao mengi zaidi.
Okay, hongera sana Janet kwa hiki ambacho umekizungumza, lakini bado natamani kufahamu pia zaidi nje ya kwamba uyoga ni zao fulani ambayo lina uniqueness yake, lakini wazo tu la kusema tunalimia ndani, hii elimu ni kweli kwamba darasani tulisoma kitu kama hiki?
Actually uyoga unalimiwa ndani. Hauwezi kulima uyoga nje kwa sababu hii sio ule uyoga natural. Huu hapa tumeuculture kutoka uyoga natural, hivyo tukauleta kwenye processing na hautumii udongo wowote hapa unavyoona ya mashamba. Hivyo kuna baadhi ya vitu tunaweka kama maranda yale ya kuku anaekewaga chini, unajua. Pia majani makavu ya migomba, tunaweka sukari, tunaweka pia chumvi, tunaongeza pia chokaa, pumba iliyosagwa na
Wow, very interesting. Ubunifu huu ni nini ambacho kinawasaidia ninyi kuendelea kuwa wabunifu siku baada ya siku kwenye vitu vyote ambavyo umeniambia mmevichanganya hapa ili uyoga uweze kuota na kukamilika?
Naam, hii ni ubunifu kwa sababu hata hivyo mwanzo kabisa watu walivyogundua jinsi ya kulima uyoga walianza na mashelfu. Naomba niwaonyeshe kidogo kwa upande ule, kutakuwa kuna mashelfu, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo tunapogundua njia nyingine rahisi zaidi ambayo tunaweza tukatumia mashamba mengi. Kwa mfano sisi hili tunaita ni shamba kwa sababu tunapata mavuno. Hatulimii chini, japokuwa hili ndio tunaita sisi ni shamba. Hivyo tukaja na idea nyingine mpya ya kuning'iniza bags. Kwa mfano line kama hii inaweza ikachukua mashamba mengi zaidi ya kulikoni wale wanaotumia shelf kupanga, inachukua nafasi kubwa na mashamba yanaingia machache zaidi. Yeah.
Ninatamani mpaka kukuuliza umri uliokuwa nao, lakini niachane na swala la umri. Kwako kujiendesha ama kujishughulisha na shughuli hii ya ujasiriamali na ubunifu huu ambao unaofanya imekusaidiaje kwenye maisha yako ya kila siku?
Ya, imenisaidia vitu vingi sana. Ninaweza nikajitegemea mwenyewe, nimetoka nyumbani, sasa najitegemea. Ninamiliki usafiri wangu binafsi, sio mmoja. Nina Premio na Mark X pia, Na yote ni kutokana na biashara hii ambayo nimejikita nayo zaidi, nimeweza kuifanya. Pia nimenunua baadhi ya vitu vingi sana. Na kwa sasa hivi tunavyoongea, nimeweza kuchukua eneo Namanga. Siku kama ukipata nafasi, nitakukaribisha kule, ni kiwanda sasa. Tutatoka kutengeneza ndani ya eneo kama hili dogo kama linavyoonekana, tutaingia kiwandani. Na ilikuwa ni ndoto yangu kubwa kufungua kiwanda cha uyoga na imeweza kufanikiwa kwa 90%. Ya niko kwenye maandalizi ya kuandaa mashamba kama haya yatakuwa mengi kule zaidi ya bags 10,000. Yeah, of course.
So kwa eneo hili dogo ambalo unaweza kulima huu uyoga, kama hii mstari mmoja ambao unaniambia unaweza ukazalisha kiwango gani cha uyoga?
Kwa mstari kama huu inaweza ikatoa kilo 2 mpaka kilo 3, inategemea na unautreat vipi uyoga. Maana huu tunautem kama mtoto. Uyoga ni kama mtoto. Unavyoutreat vizuri ndivyo unakupa matokeo haraka. Kwa mfano, haya ni mashamba ambayo hata hayajamaliza siku zake za kutambaa, lakini kutokana na ubora wa mbegu zangu ninazotumia, uyoga umeshaanza kutoa, na hapa bado hata sijatengenezea njia za uyoga kutoa. Utaona mwenyewe umejitafutia njia wenyewe. Haya mashamba yana siku 18. Na uyoga mpaka, sorry, mbegu mpaka itambae inachukua siku 28. Utaona hapo kuna gap zaidi ya siku 10, ndio. Ya nafikiri muda sio mrefu tutaanza kutafutia njia. Yeah.
Mtazamaji wa Darubini ya Biashara, ikiwa unachanganyikiwa, twende taratibu taratibu na uweze kuelewa kitu ambacho kinafanyika hapa. Janeti, hiki ambacho unakifanya, ikiwa mstari mmoja unaweza kutoa kilo 2 za uyoga, ukinipa makadirio ya haraka haraka kwa hiki chumba kimoja, mavuno yake ukiwa unavuna kwa estimation ya kwenye soko na soko ambalo umelitarget ni kama kiwango gani ambacho umeingiza?
Yeah, kwa eneo kama hili tuna uwezo wa kutoa kilo 30 mpaka 50 kwa mvuno mmoja, na kwa wiki unavuna mara 2. Umeona? Na soko ambalo ninalo, ninahudumia hoteli, ninahudumia supermarket, ninahudumia pia soko kuu pale na mteja mmoja mmoja wa nyumbani.
So na hii ndio package ambayo inaenda tu kwenye supermarket tunazikuta zikiwa hivi, sio?
Yeah, hizi ndo package zetu ambazo tunauza shilingi 3,500. Yeah, tunapeleka supermarket. Yeah.
Okay, na ni kwa nini watu watumie uyoga? Ni kwa nini kwenye supermarket watu watumie uyoga? Kwanza mwanzoni ulisema kwamba uyoga ni kitu fulani kana uniqueness. Hem, tupe siri hiyo ya uniqueness iliyoko kwenye uyoga.
Okay, asante. Uyoga kwanza ni chanzo kikubwa sana cha madini ya calcium. Umeona? Pia potassium inapatikana kwenye uyoga. Vile vile unapata protini kwa wingi kwenye uyoga. Pia vile vile kwa nchi za wenzetu walioendelea wanatumia uyoga huu ambao tunaulima kutengenezea madini nini, vidonge, sorry, vidonge vya kuongezea akili, brain, yes. Pia uyoga vile vile ni inaimarisha mifupa, umeona, ina balance uzito wa umri wako pamoja na mwili tuseme. Yeah. Pia vile vile uyoga una kazi nyingi sana. Huenda nyingine ni kazi sawa kutaja, lakini tambua tu kwamba uyoga una faida kubwa sana mwilini kulikoni hata nyama. Ndo pia vile vile uyoga hawali watu ambao labda tusemeje, yaani watu ambao wengi tumezoea kusema uyoga ni sumu. Hata huko mtaani tunasema kwamba bwana, mimi sili uyoga, uyoga ni sumu. Lakini kwa wenye elimu ya waliosoma kwamba bwana uyoga una faida gani mwilini, ndio wanaweza kutumia zaidi hichi kitu. Umeona? Wateja wangu wengi ni Wahindi, Wazungu, Wakenya na watu ambao kidogo wamepata elimu. Kwa mfano nilipata changamoto kidogo ya soko. Nilienda siku moja sokoni nikakutana na mama akaniambia, "Ah, unauza nini?" Nikamwambia, "Huu ni uyoga." "Si sumu?" Akaniambia hivyo. Nikamwambia hapana, uyoga ni chakula kizuri, pia ni kama nyama kwa sababu unaweza pia ukarosti, ukachoma kama mishikaki, ukatengeneza, badala ya kutumia nyama ukatumia uyoga kwenye kupika pilau. Ulishawahi kufikiria hicho?
Nahisi hata wewe unayetazama hujawahi kufikiria kitu kama hicho. Uyoga unatumika kutengenezea pilau, sio? So kwa sababu umejaribu kutaja vitu kama vile kutumia mishikaki, labda nje ya kuuza uyoga kuna bidhaa nyingine ambazo mnazizalisha zinazotokana na uyoga ambazo zinakuwa ni kama channel kwenu ya kuingiza kipato.
Ndiyo, mbali na mishikaki na vitu kama hivyo kuuza uyoga mbichi, pia kuna uyoga mkavu. Pia uyoga unatumika kutengeneza biskuti, kuna biskuti za uyoga, pia vile vile kuna waini za uyoga, umeona, ya na vitu kama hivyo.
So kwenu ninyi sasa hivi mna mnyororo gani wa bidhaa? Kuna uyoga ambao huu tunauona uyoga ukiwa mbichi, mna bidhaa ngapi zinazotokana na zao lenu la uyoga?
Kwa sasa hivi bidhaa tulionayo ni uyoga mbichi, ila huwa tunazalisha uyoga mkavu. Kuna kaushio letu hapo nje nitaenda kukuonyesha la kutumia ni la solar dryer lile. Ya pia waini za uyoga huwa zipo, ila zimeshapelekwa huko kwenye oda, huwa zinakuwepo. Pia kuna biskuti zinatengenezea pia kupitia nini uyoga.
So kwa kifupi ni kwamba mnauza uyoga mbichi, mnatengeneza waini zinazotokana na uyoga, lakini pia na uyoga mkavu, sio?
Ndio.
Sawa. Ninaomba angalau nipe picha kidogo ya changamoto ambazo mlikuwa mmezipata mwanzoni mwa soko hili, kwa sababu umejaribu kugusa kidogo, watu wengi wana nadharia tofauti tofauti kuhusiana na uyoga. Unahisi vitu gani ambavyo mlikutana navyo na mkavishinda ambavyo leo kijana anayetutazama, kijana mwenye ndoto na ambaye anatamani kufanya kazi ya ujasiriamali, unahisi vinaweza kumgusa na vikamuongezea step kwenye maisha yake ya ujasiriamali?
Na changamoto zipo, nafikiri hakuna biashara ambayo haina changamoto. Changamoto zinapotokea inabidi ukabiliane nazo. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna watu wanauelewa mdogo sana kuhusiana na uyoga. Wengi wanajua kwamba uyoga ni sumu. Huwa tunatoa elimu kwa vijana na pia elimu kwa wazazi, watu wazima kidogo kuhusiana na swala zima la uyoga. Tumefanikiwa kufundisha vijana zaidi ya 60 mpaka sasa hivi. Huwa tunafundisha jinsi ya kulima, hiyo ni kuondoa tatizo la nini la kipato kwa vijana. Wale vijana ambao wamemaliza shule, tunawachukua kila kata, wanakuja, tunawapa elimu kuhusiana na kilimo hichi, wanatoka, wanaenda wanajiajiri. Hiyo pia tumeweza kuokoa nini, kusaidia serikali kuwapa watu ajira kama hivyo, umeona. Sokoni pia kule kuna kupanda na kushuka kwa bei. Leo labda ni bei unakuta kilo moja itauzwa shilingi 8,000, ukienda muda mwingine unakuta kwa mfano kuna high season na low season. Kila biashara huwa ina high season na low season. High season uyoga unakuwa uko mwingi sana. Kwa hiyo kila mkulima analima, kwa hiyo pale ukienda sokoni bei inakuta imeshuka. Ila low season uyoga unakuwa haupatikani, hivyo unauza kwa bei unaotaka wewe. Kwa hiyo hizo ndo changamoto baadhi ambazo zinatokea.
Naam, Janeti, hongereni kwa yote ambayo mnayafanya, lakini changamoto ambazo umezitaja ninyi mnakabiliana nazo vipi ili kuweza kubaki kwenye soko mpaka hivi leo?
Na kama nilivyosema mwanzo, kuna mnyororo wa thamani wa uyoga ambao ukitokea changamoto, kwa mfano niliyosema ya mporomoko wa bei sokoni, huwa tunachukua uyoga wetu tunaukausha na kuongezea thamani, hivyo tunaupeleka kwa watu ambao wanauhitaji wa kutengeneza unga wa lishe, maana pia inatumika. Ya pia kitu kingine tunatengeneza pia na wine za uyoga. Yes.
Sawa, kwa vijana ambao wanakutazama leo hii wamepata nafasi ya kukutazama, unatamani kuwaambia nini kuhusiana na aina hii ya kilimo ya uyoga?
Mi nipende tu kuwakaribisha vijana wenzangu kwa sababu hii ni fursa bado watu wengi hawajaitolea macho na haijulikani sana. Hivyo ningependa kwa mtu yoyote ambao atapenda kujifunza, nitatoa mawasiliano yangu hapo baadaye, ya ataweza kunipigia simu moja kwa moja na kuweza kuonana na mimi, nitaweza kumwelekeza jinsi ya kulima, kupata mbegu, vitu vyote nitashughulika navyo. Yeah.
Asante sana kwa hiyo fursa. Swali la kichokozi tu kidogo. Ni kazi ngumu sana. Mimi sipendi kulima kwa kifupi. Yaani ukiniambia shamba sipendi kabisa. Ni ngumu sana kufanya.
Hapana, kulima uyoga sio kazi ngumu. Ungekuta ni ngumu hata mimi nisingeweza kufanya. Kama unavyoniona, sipendi kabisa kuteseka, sipendi vitu vigumu. Ndio maana uyoga ni kilimo ambacho ni rahisi Kwa mfano kama unavyoona ukiwa na chumba chako, sio hata lazima kipakwe rangi kama hivi. Unaweza ukatumia hata nyumba ya udongo, ili mradi tu hali ya hewa isiwe ya joto kali zaidi, kwa sababu uyoga haupendi joto, umeona? Ya sio kilimo kigumu, kwa sababu material yanayotumika kutengenezea uyoga tunaishi nayo kila siku sisi hapa. Umeona? Hivyo unaweza ukatumia maranda kama kuna ni msimu wa mavuno ya mpunga, unatumia majani ya mpunga pia. Kama ni msimu wa mahindi unatumia magunzi. Yaani unaenda na vitu ambavyo vipo kwenye eneo lako. Sio lazima maranda, unaweza ukatumia majani ya mpunga. Sio lazima majani ya mpunga, unaweza ukatumia pia magunzi. Yes, ndio vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Pia chokaa. Chokaa tunajua inauzwa hardware. Yaani sio kilimo ambacho sio kigumu kabisa. Yeah.
Asante sana. Na ikiwa mtu anatamani kukupata moja kwa moja ofisini, najua namba ya simu utakuwa umeweka hapo, na mtazamaji wa Darubini ya Biashara unaweza kuipata namba ya Janet moja kwa moja katika kipindi hiki. Mnapatikana wapi eneo la ofisi, rahisi kwa mtu kuja physically?
Eneo la ofisi lipo hapa Njiro 88, halmashauri ya jiji la Arusha, karibu na VETA. Unaweza ukatupata kwa urahisi zaidi.
Asante sana Janeti, asante na wewe mtazamaji wa Darubini ya Biashara uliokuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na ninaamini umepata mengi mazuri. Njoo 88 eneo la halmashauri ya jiji ya Arusha, utamkuta Janeti pamoja na shamba lake likiwa liko hapa. Binafsi nimeenjoy sana kuona shamba ambalo ndani ya kachumba kadogo, alafu hata amevaa shati nyeupe mwenyewe, hatuchafuki wala hatugusi udongo. Wewe unasubiri nini ndugu yangu? So tumia nafasi na fursa uliokuwa nayo, karibu jifunze kilimo hiki cha kisasa na lishe bora, na endelea kubaki nasi katika Darubini ya Biashara kukuletea mambo yote mazuri ambayo yanaweza kukuongezea step katika safari yako ukiwa kama kijana. Hii ni IAA Media, Darubini ya Biashara.